Ejo, mambo vipi mtazamaji na msikilizaji wa Juice African Story? Leo tunaenda kuangalia historia kamili ya IShowSpeed. Katika dunia ya leo ya mitandao ya kijamii, kuna watu wengi wanaojaribu kufanikiwa kupitia YouTube, TikTok, Instagram na majukwaa mengine. Lakini ni wachache sana wanaofanikiwa kufika kilele cha umaarufu wa dunia. Miongoni mwao kuna kijana mmoja ambaye historia yake imejaa mateso, kukataliwa, zihaka, kejeli, lakini mwisho wake ni mafanikio makubwa sana. Jina lake ni Darren Jackson Watkins Jr., anayejulikana duniani kote kama IShowSpeed. Leo tunakwenda kusimulia historia yake kwa kina kabisa. Kuanzia utoto wake, maisha yake magumu, safari yake ya YouTube, changamoto alizopitia, umaarufu wake wa ghafla hadi kufikia kuwa mmoja wa mastrima na mainfluencer wakubwa zaidi duniani. Hii sio hadithi ya kawaida, hii ni hadithi ya uvumilivu, kujituma, kujiamini na kutokata tamaa. Utoto na maisha ya awali. IShowSpeed alizaliwa tarehe 21 Januari mwaka 2005 katika mji wa Cincinnati, Ohio nchini Marekani. Alizaliwa katika familia ya kawaida sana isiyo na utajiri mkubwa wala umaskini wa kupindukia. Wazazi wake walijitahidi kumlea kwa kadri walivyoweza, lakini maisha hayakuwa mepesi. Tangu akiwa mdogo, Speed alikuwa mtoto mwenye tabia za kipekee. Alikuwa mcheshi sana, mwenye makelele, mtu wa hasira za haraka, mwenye nguvu nyingi. Alipenda sana kuongea. Shuleni walimu wengi walimuona kama mtoto msumbufu. Mara nyingi alikemewa kwa sababu ya makelele darasani, utundu na kutopenda kukaa kimya. Alipenda sana michezo ya video kuliko kusoma vitabu. Alikuwa anaweza kutumia saa nyingi mbele ya TV au kompyuta akicheza michezo kama FIFA, NBA, Fortnite na mingine. Wakati watoto wenzake walipokuwa wanaota kuwa madaktari, wahandisi au marubani, Speed yeye alikuwa na ndoto tofauti. Alitamani kuwa mtu maarufu, mtu anayejulikana, mtu anayefanya watu wafurahi na kucheka. Alipenda sana burudani, muziki na vichekesho. Hata hivyo, mazingira aliyokulia hayakuwa rahisi. Kulikuwa na changamoto za kifedha, changamoto za malezi na changamoto za kijamii, lakini yote haya hayakumzuia Speed kuendelea kuwa yeye mwenyewe. Mwanzo wa mapenzi yake na YouTube. Mwaka 2016 akiwa na umri wa miaka kama 11, Speed alianza chaneli yake ya YouTube. Wakati huo hakujua chochote kuhusu algorithm, editing, thumbnail, SEO wala mbinu za kukuza chaneli. Alikuwa anarekodi video kwa simu au